Asante sana Senator Seki kujiunga na Wakristo wenzetu kwa kanisa maridadi sana. Kuna wale walikuwa wanasema ni kanisa ndogo, lakini wazungu wanasema small is beautiful. We are very, very pleased to be part of this congregation na vile vile kuwa part ya safari yenu ya kujenga kanisa hili, kupanua kanisa hili. Tumefurahi sana kuwa hapa siku ya leo. Na huyu senator amenialika hapa. Senator Seki ni kiongozi ambaye tunamtambua sana. Mumeelezwa wakati kumekuwa na mambo ya impeachment, huyu Senator Seki was one of the leaders walikataa pesa ya Kasongo, na haikuwa pesa kidogo. Kila seneta alikuwa anapewa milioni 10 pesa taslimu. Wewe saizi hapa Kajiado, vile mambo yamekuwa magumu namna hii, Rutonomics, maisha yamekuwa magumu, mtu akupee milioni 10 unaweza kataa kweli? Huyu jamaa kukataa, alionyesha yeye ni kiongozi, na naamini ya kwamba watu wa Kajiado wakimtunukia heshima kuongoza kaunti hii, I have no doubt in my mind you have a great leader in Senator Seki here. Na nimeelezwa vile vile Senator Seki anatoka ukoo wa yule Laibon mwenyewe Lenana. Hiyo ni kweli? Na ujue Lenana alikuwa Laibon, yani alikuwa nabii, alikuwa anaona mambo kabla hajatendeka. Sasa Seki akiambia watu wa Kajiado hii ndio team inaenda kuunda serikali, si huyu ni kama nabii Laibon, si amesema? Don't take his words lightly. Jana kabla kufika kule Nandi ni nabii huyu jamaa. Kabla COVID-19 kuja Kenya, mimi nikiwa waziri kwa serikali ya Uhuru Kenyatta, alitupasha ujumbe ya kwamba kuna ugonjwa unakuja, maradhi makubwa yatakayoua watu wengi sana, sio tu Kenya, sio tu bara la Afrika, dunia nzima. This prophet prophesied the coming of kana hata kule Europe, ya kwamba Kenya hii kwa mara ya kwanza baada ya marais watano, baada ya miaka 60 tupate uhuru, tunaenda kuwa na rais wa kwanza kuwa one term in the Republic of Kenya. Nikija kwa kanisa hili hapa Kajiado, Wakristo nataka niwaambie ya kwamba msifikirie unabii wa Reverend Maina wa OTC hawezi ukatimia. Mambo haya yametendeka wiki jana kule Malawi. Rais ambaye Chakwera wa Malawi alikuwa amechaguliwa kwa muhula wa kwanza kama Bwana Ruto, amepelekwa nyumbani one term, ameshindwa na kiongozi wa upinzani. Kule Botswana juzi tena, Rais Masisi ambaye alikuwa amepewa uongozi muhula wa kwanza, vile vile amepelekwa nyumbani na one term. Na imetendeka Ghana, imetendeka kule Nigeria kwa Goodluck Jonathan, hata Liberia kwa George Weah, because Weahnomics failed the way Rutonomics has failed Kenya. Wale marais karibu sita sasa bara la Afrika wanafuatana one term, one term, one term, one term. Kajiado mnasemaje? Kenya mnasemaje? Ama mnaogopa? Mbona msiseme asikie? Sababu tunapoongea hivi sasa Ruto amejua Riggy G, Kalonzo Wamalwa na timu ya one term iko Kajiado, ako anatuangalia live direct kutoka hapa kanisa yenu. Hebu niwaulize tena, Kenya mnasemaje? Kajiado mnasemaje? Hebu nione mikono ya one term, one term, one term.
Kwa hii hema naona kuna watu wa two term hapa. Hebu nione one term. Hey, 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 hey. Kumbe haya mambo basi yamekwisha, sio? Na sio eti tunamchukia Bwana Ruto. Ni kwa sababu ya vitendo vyake yeye mwenyewe. Na sisi tumeelezwa na mhubiri leo ya kwamba the ultimate test of leadership is humility, na kuweza kufanya yale ambayo yataguza maisha ya watu wako, kuweza kuosha miguu ya wale ni wadogo wako. Yeye aliahidi ataosha kina mama mboga miguu, ataosha bodaboda, awasaidie vidonda vyao. Alifanya kweli? Si yote ilikuwa ni uongo? Na hiyo ndio sababu watu wengi wanasema Ruto na uongo wake ni one. Vile vile kuna mambo yametendeka tangu achukue nafasi hii: umwagikaji wa damu, mauaji ya vijana, haswa vijana wetu wa Gen Z. Watu wa Kajiado County, kama kuna county imepoteza watu wengi katika ile maandamano yetu ya Azimio 2023, katika maandamano ya mwaka jana ya Gen Z 2024, na juzi tukiwa na makumbusho na Sabasaba, kaunti ya Kajiado had some of the highest casualties. Si Ongata Rongai iko Kajiado County? Watu wengi vijana waliuawa kule Ongata Rongai. Si Kitengela iko Kajiado County? Vijana wengi wameuawa hapa Kitengela, na tunaenda huko kutoka hapa. Kule Mlolongo watu waliuawa, na leo tuko tunasema umwagikaji wa damu kwisha, mauaji ya kiholela, utekaji nyara kwisha, Ruto must. Vile vile katika kanisa hili hapa tuko na mzee Salash. Sijui kama mlimuona mzee wetu amekuwa hapa. Huyu ndio mzazi, babake kijana ofisa wa kwanza Salash aliyeuawa kule Haiti. Maiti ya kwanza kutoka Haiti ilikuja hapa kwenu Kajiado County. Mimi na huyu Kalonzo tulienda si mbali na hapa, tulienda mazishi kwa boma la mzee huyu Salash. Watu wa serikali ya Kalonzo, ya Kasongo walikuja wakaahidi mambo mengi. Nimeuliza hapa tangu tutoke huko, zile ahadi including ofisa alikuwa mchanga sana na mke mchanga sana, waliahidi watampa kazi. Nimeelezwa hadi sasa yule mjane, the first officer kuuawa Haiti, hajapata kazi. Ahadi walitoa kusaidia mzee na familia hazijatimizwa, bado ni mambo ya uongo. Jana mwili wa pili, maiti ya pili kutoka Haiti imefika Kenya. Huu mwili unapelekwa Machakos, karibu kwa Bwana Victor Munyaka. Ofisa Nzuve anaenda kuzikwa kule. Tumekuwa Kiambu juzi, Ofisa Kabiru, serikali ilikuwa imeambia familia mwili haujapatikana. Bwana Ruto ako UN, amesahau ule uongo alikuwa ameambia familia hiyo, na akasema ukweli, Ofisa Kabiru alikuwa kati ya wale maofisa wa Kenya waliuawa kule Haiti. Na hii ilifanywa kabla mjane kuelezwa, wazazi wa Kabiru kuelezwa. Hadi sasa Kiambu County bado wanangoja huo mwili ufike, haujafika. Leo tukiwa Kajiado County, tunataka tuambie Bwana Ruto, do the honorable thing. Ile mission that was ill-advised, ill-conceived and ill-deployed against court orders that violated our constitution. Twataka hiyo mission ikikwisha, maiti ingine isitoke Haiti, vijana wetu warudishwe wapi? Nyumbani. Hiyo hatutaki kusema tunaomba, we demand. Sababu nimesikia Rais Trump akiongea, and Trump addressed the UN General Assembly for almost 1 hour. Ruto akitoa hotuba yake ameongea eti vile Kenya wataendelea kuwa Haiti. Na Trump mwenye Amerika amesema hakuguzia hiyo jambo. Why are you, Bwana Ruto, mourning louder than the bereaved? Amerika ndio imekuwa inasimamia mambo ya Haiti, ni majirani na Haiti. Na Amerika wamejaribu hii mambo imewashinda. Ule mfupa ulishinda fisi, je, umbwa ataweza? So hayo mambo sisi tunataka tuachane nayo, vijana wetu warudi nyumbani.
Na wezi sema ati watu wa Haiti unawapenda sana, wasitekwe nyara, na huku vijana wetu bado wanateka nyara. Haiwezekani. So sitaki niseme kuliko hapo, nataka niseme vile mnatuona hapa siku ya leo. Sisi tumeamua tutaungana hadi mwisho, hadi tutoe mmoja wetu atimue Bwana Kasongo aende nyumbani. Kasongo asonge asisonge jamani. Kumsongesha lazima sisi tuwe united, tutoe mmoja wetu ndio Kasongo asonge arudi Sugoi. Na hiyo sisi tumeamua. Kumsongesha Kasongo arudi Sugoi, lazima vijana wetu kuanzia kesho tarehe 29 wachukue kura ili Kasongo asonge arudi kule. Majenzi, kwa hii kanisa tuna Gen Z. Majenzi mpo? Majenzi wa Kajiado mpo? Kuanzia kesho tafadhali, kusema one term is not enough. To make Ruto one term president, lazima vijana wa Kajiado na Kenya wachukue kura kuanzia kesho ili tuweze kumtimua arudi nyumbani. So nataka niwashukuru sana kutusikiza, na niseme sasa nataka niweze kuleta the 10th Vice President of the Republic of Kenya ambaye ni kiongozi wa Wiper Democratic Movement. Bwana Ruto amekuwa anatamani sana huyu Bwana Kalonzo ajiunge naye. Amekuwa anataka sana ajiunge naye. Mnakubali Kalonzo ajiunge na Kasongo kweli?